Leo natangaza vita rasmi na wanaume wa Kikuyu. Yaani sitaki kuona mwanaume yote Kikuyu akini DM ama akianza mambo yake stories za kunitongoza tongoza. Wanaume wa Kikuyu, musinitongoze, musinifate. Sasa kilichonikuta mimi, kiranga koma, kilichonikuta mimi. So kuna mwanaume mwenye alikuwa akinifuatilia. Ananiambia, "Oh, Sofia, mimi nakupenda, mimi nakutaka, nataka kuona, nataka niletee ng'ombe kwenu." Mimi nikaona huyu mvulana venye yuhangaika sana, anaishi kibaridi baridi, mimi mwenyewe sikielewi. Ikabidi nimkubalie, yani hata siku mbili hazijaisha. Ikabidi nimkubalie. So leo akanipigia simu ananiambia, "Vipi mama, nakumiss, nataka uje hapa dukani uje unisalimie, alafu rudi zako nyumbani tu." Mimi ikabidi vae vae vizuri, jipulize marashi ya bei ghali kutoka kwa Mother Flowers. Mtoto nikatoka, mtoto wa kike. Mpaka hapo dukani kufika pale, "Ah, you're so beautiful. Wanukia vizuri. Hey, aki, watoto Mombasa mtaniua. Oh, sijui nini." Mwambia haya sawa baby. Haya. Kaletwa kiti, mtoto watu anavujishaua. Kama si mimi mwenye mdomo kama panda ya Jesus. Sijui Goliath yule wala nani au whatever. Haya, mimi si nikakaa mwenzenu, nikamwambia haya, feel free. Chukua kitu chochote unachokitaka. Mimi naambwa hivyo. Shetani akaja mara moja akasema sijui chukue mchele kilo ngapi, sukari nini. Aya, nikajinenea, anasema koma koma, mtoto wa kike koma. Date ya kwanza ino koma, uko dukani kwa watu koma. Mimi pole pole mpaka kwenye juisi, nikachukua juisi ino hapa. Minute Maid. Minute Maid ya mango nikaichukua. Nilivyochukua na mwana mwenzangu akalia chini, mara yuangalia juu. Namuuliza, babe vipi, mbona uko hivyo? Ah, niko na stress, sijui na feel kaoma, sijui nini ino weather. Ikabidi nimwambie aya sawa, basi wewe kama sikipo chukua dawa. Mimi acha niende zangu nyumbani, leo jiko la leo langu, siku, ngoja niende nikanunue vitu. Nianze ratiba ya kupika. Au aya sawa, akapiga tayari mtu wa pikipiki akaja akanifuata. Hata haja ngoja mwambie bye, I love you. Mbia wenu siyatunzwa te siyatunzwa. Hata ile kuambiwa bye siyaambwa. Nje vyangu kaya mbia wenu. Fika nyumbani mwenyewe nabadilisha nguo zangu, nasema ngoja nitie ino juisi ninywe kidogo, nikifutafuta rasta time ifike mpike mwenzangu. Naona message, naonelea tubaki marafiki. Ati nini wewe? Ati nini? Yaani hujangoja hata wiki moja ikaisha tayari ushaniacha. Ushaniacha na siku 3. Kisa juisi ya Minute Maid. Ubahili huo wenu wa vipi? Eh? Ubahili huo wenu wa vipi? Hata kama mnataka kusave, mwasave nini sasa? Kidude cha 200 sijui wala 180 tayari ndicho cha kufanya waniacha mimi. Na ino baridi baridi ino sura yangu naenda kuiweka wapi? Eh? Nuksi gani?